Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na nite Boniface Owino. Mtazamaji, kukumbusha tu ya kwamba ikiwa tunakutana kwa mara ya kwanza, unaweza ukaniambia unatazama video hizi ukiwa wapi, na vile vile unaweza ukabonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka unaweza kuwa virahisi sana kwako mtazamaji kuupata. Vile vile ningependa kushukuru wale watu ambao tayari washaungana na familia hii. Kazi ambayo mnaifanya mtazamaji ni kazi nzuri sana. Lazima niwapongeze kwa sababu bila nyinyi mtazamaji, bila shaka hii channel zikakuwa jinsi ambavyo inakuwa na pale ambapo imefika. Sasa tukiingia kwenye mjadala mtazamaji, kuna jambo hapa ambalo nimeona ningependa tulizungumzie. Hivi kwa nini Kithure Kindiki anajiingiza kwenye taabu na kwenye vita ambayo yeye mwenyewe anajua vizuri kwamba hii vita ambayo inaingia siwezi nikaishinda?
Over. Hakuna wakati sasa wa kusifu ati unasifu sijui nani, unasifu Kindiki, unasifu mwingine. Stop. Mpaka kwanza haki yenu ipatikane, mpaka tuwatetee kwanza, mpate haki yenu na jasho yenu. Tuendelee tusiendelee? Si tumetetea kahawa? Si tunatetea majani chai? Si tunatetea maziwa? Si sasa tuko hapa kuempower bodaboda na watu ya mama mboga na wachuuzi. Kwa nini tusitetee wanamuziki? Na hiyo kazi mtaenda nayo mbio sana. Hao jamaa wanaongea hapa hawanijui. Hii kazi ya deputy president taipeleka mbio kama gari ya miraa, my friend, ya miraa, my friend. Ndogo. Nimeona watu wengine wamejawa na kiburi, wanaenda kutuongelesha hapa kama na kutulecture. Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, ni Mungu eh? Wewe tu, mimi nasema hivi eh? Ukitaka tuheshimiane, heshima ni mara mbili. Utuheshimu, tukuheshimu. Usipotuheshimu my friend, tutakanyang'ana na wewe my friend. Naona watu wengine wanaongea na madharau. Unatisha nani? Naona watu wengine wanatutisha tisha. Mimi ukiniangalia hivi ni mtu ya kutishwa na watu eh? Yeah. Tuheshimiane bwana, tuheshimiane. Nao wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen, tujue utafanya nini. Ati unasema umeamrisha wananchi wasisikize nyimbo. Unaamrisha kama nani? Kwa unaamrisha kama nani? Eh? Tuheshimiane my friend. Mimi ni mtu ya heshima, lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you. Na mkiwaona muambie watafute watu wa kutisha huko nje. Sisi sio watu kidogo. Ukiona tuko slow hivi na tuko wapole, sio ati sisi ni watu pushovers. And don't lecture us. Don't lecture us. We are not your kids. Yeah. Enda ukapeane lecture huko kwako. Yeah. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo maneno? Yeah. Yeah. Yeah.
Hii vita hata mtu kama Kithure Kindiki hafai kujiingiza kwa vita kati ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu Kithure Kindiki is a selected guy, is a selected deputy president. Kuna tofauti kati ya a selected deputy president and an elected. Now, Rigathi Gachagua was an elected deputy president because alichaguliwa under William Samoei Ruto. And then Kithure Kindiki is a selected deputy president who was selected by William Samoei Ruto after impeachment of Rigathi Gachagua. Tunajua hiyo yote. So if there is somebody that maybe unaweza kusema constitutionally has got power as a deputy president is Rigathi Gachagua, unlike Kithure Kindiki. Lakini sasa Kithure Kindiki anataka kuchukua hii vita ni kama ni personal. Kisa na maana anataka kumpendeza ama anataka kumfanya jamaa wake, mtu wake afurahie na kazi ambayo anafanya. Kwangu mimi naona kwamba Kithure Kindiki is doing too much. I think this guy Kithure Kindiki is doing too much. Something that he should not even do. He's overdoing. Let me just say that he's overdoing it. Because tell me why We mwenyewe unaweza ukajitokeza na unasema kwamba kama ni vita mtu anataka, basi we uko tayari kwa vita. Aya, huyu mtu hajakuongelesha vibaya. Huyu mtu akutu against wale watu ambao hawataki watu, yani wako against, this guy is just against this rogue government. He has never mentioned your name anywhere. He just said that you are a yes sir, something that everybody knows that Kithure Kindiki is a yes sir. Wewe niambie yale mambo ambayo Kithure Kindiki anayafanya sasa hivi, ingekuwa ni Rigathi Gachagua, angekubali kuyafanya? Juzi umeona amechukua waimbaji wa watu kama kina Samidoh wakaenda kumtembelea. Hao watu wenyewe, waimbaji wenyewe wamekuja wakakataliwa na watu wao, wakafukuzwa. Alafu baada ya hapo Kithure, hao watu wakakuja wakaomba msamaha. Alafu bado Kithure Kindiki anajitokeza na anasema kwamba ataita waimbaji waende pale, waende kwake kule, waende kwake Karen, na bado watakula, watakunywa na watasherehekea. Alafu niambie huyo mtu bado anapaswa kusikizwa? Rigathi Gachagua anasema vizuri sana kwamba nimeongea na watu, watu wakaniambia kwamba wale wanamuziki ambao walienda kule State House walienda kudanganywa na Kithure Kindiki, wafanye kazi rahisi sana, waje wakaombe msamaha na waachane na hiyo mambo. Lakini Kithure Kindiki anajitokeza, yeye anakuja baadaye na anasema ya kwamba bado ataita hao watu.
Mimi nimeketi na wazee jana usiku na tumesema hawa wasanii, wazee wameniambia nitangaze, kwa sababu sasa pahali tumefika sasa lazima nitoe mwelekeo, si ndio? Nitoginya arute mwerekera, eh? Hawa wasanii wameenda pale kwa huyo jamaa, na huyo jamaa mikono yake imejaa damu ya Gen Z. Siku Gen Z Ruto amesema watoto wauawe, yeye ndiye alikuwa CS wa Interior, yeye ndiye alisimamia watoto wetu wakauawa. Kwa hivyo hiyo pesa mnaenda kuchukua pale iko na damu ya watoto wetu wa Gen Z. Wameenda pale wamepewa kila mtu 50,000 kuuza jamii, ati wakuje watudanganye. Wazee wameniambia namna hii, hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuwache kusikiza nyimbo zao. Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine. Tena ile mtandao you unfollow them, si ndio? You unfollow them because wameenda kuchukua shilingi 50,000, na pahali wanaenda entertainment, wale watu wameenda pale kwa sababu akili imechemuka, kwa sababu ile Kasongo ametusumbua. Wanaenda kuwatubuiza ndio akili zitulie. Hao wameenda kukaa na wale watu ambaye wametuumiza, wametuletea hizo shida. So you unfollow those artists, those who don't apologize to the community, and entertainment joint owners, you stop inviting them. And where you invite them, people should move from those clubs and go elsewhere. That is the only way now tutakinga hii jamii.
Huyu Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Wangapi wanasema Kasongo ni kufinish Kumalo? Harambee! Ground inasemaje? Ground inasemaje? Ground inasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kuharibu nchi, aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende?
Alafu nataka kushindana vita na Rigathi Gachagua. I think Kithure Kindiki ana engage kwa vita na Rigathi Gachagua, vitu ambayo yeye mwenyewe haezani. You know, the moment you try, you're trying to change your character simply because you feel like you need to please someone.
I think it's a very bad move, in fact a very dangerous move, because tell me why utajitokeza na uanze kumfurahisha William Samoei Ruto. Wewe uangalie wale watu ambao walikuwa wanajaribu kufurahisha William Samoei Ruto kile ambacho walifanyiwa. Where is Orwoba? Sasa hivi Orwoba yuko wapi? Malala yuko wapi? Aya, huyu huyu Rigathi Gachagua yuko wapi? Truthful Man yuko wapi? Wote walikuwa kwenye serikali. Malala wote walikuwa hawapo, wametimuliwa. Orwoba ametumiwa juzi tu kwa sababu gani? Kwa sababu alienda akakutana na Matiang'i. Matiang'i ni mtu wao. She is a Kisii. So going to meet your fellow Kisii guy, your fellow Kisii brother, I didn't see any problem with that. So au unatimuliwa, unasikia wanasema kwa kina Cherargei wanasema ya kwamba she did not follow the party rules and regulations. So what are the party rules and regulations say? So the party rules and regulations says that if your brother has a meeting, or maybe your brother has a party, amepanga sherehe, you should not go simply because you are in the government. Is that what they're trying to say? Some of these behaviors that these politicians are doing, or what this thing that these guys are doing, personally, I don't think if it is the right thing to do, because ingekuwa tu watu they mean what they say or they mean what they do, they should know that there is life outside politics. That is how I normally know it, that there is a life outside politics. You can't keep on politicking every now and then, even to your own people, people who wants to see you. Come so that we can celebrate together. That it will not change my stand as a politician. If I'm a UDA guy, or if I'm a ODM, or if I'm a DCP guy, and everybody knows that I support DCP, I support this Jubilee, hata kama nimeenda kwa sherehe ya ODM, it doesn't mean if Raila Odinga is the party leader of ODM and is my brother, if I go to his parties, it doesn't mean that I'm going to support him, because I didn't support him from the beginning. Ama juu sasa Fred Matiang'i amejitokeza sasa hivi ndio maana watu, yani it is like, one thing I've come to realize is that everything that is happening right now, yeah, these guys just, they're threatened. They're just threatened by nothing. Like, why are you threatened? Why are you being threatened? Kwa nini unaogopa? Waogopa nini? Wewe mwenyewe kwa nini unaogopa? That is the question. Kwa nini unaogopa? Ikiwa mnajua vizuri kwamba huyu mtu mlisema vizuri, nyinyi wenyewe mlisema kwamba yeah, he cannot do anything to you. So right now, the person that you said cannot do anything to you is threatening you. Yani is like a threat. Yani you can't survive without this guy. This guy is putting a lot of pressure on these guys. Yani imefika pale ambapo they can't breathe. They can't breathe simply because of Rigathi Gachagua. It is just Rigathi Gachagua. There is Rigathi Gachagua that. And mark you, 2027. How I wish that, I just wish that 2027, but I'm sure it is going to happen. I'm just praying that nikuwe tu na a lot of equipment, very good equipment coming 2027. You know, it's going to be an epic 2027 general election is going. We have a lot of people who want to become presidents, and these guys need to be screwed. Like, you really need to ask the hawa watu wanapaswa ukute tena kwa interview, and then you ask them that questions. Like, I had an interview with the Professor Ogolla. If you do not watch the interview, you can watch it. I asked this guy that you want to be a presidential candidate. What is your manifesto like? What is going to be your manifesto like? You know, those are the questions that you ask a presidential, you ask someone and you see the way the reaction of someone, you see, it tells you that this guy is good to go or this guy cannot survive. So this guy needs to be brought on panel. Wanapaswa kuulizwa maswali. Ushaona? But I know that we're going to do it. We are, as Bonita Media, we are going to do it. We are going to achieve it. These guys, inafika wakati mwingine unajiuliza kwamba what are these guys planning to do? Like a deputy president stands and argues a former deputy president. And then you say that you're going to deal with him. What for? Do your work. At what time do these people work? We really need you to work for us. We don't need these arguments every now and then. After all guys, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni, kwa sababu hayo ndio mambo ambayo nimekuwa nayo. Nawe pia nisikie maoni yako. Unasemaje kutokana na hayo mambo? Na mtazamaji, tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana.